Na kuna ndoto ambayo pengine watu wengi wamekuwa wakiota. Sasa ina mazingira tofauti tofauti. Kwa mfano, ukiota umepakwa mavi, maana yake ni kwamba umechafuliwa katika ulimwengu wa roho. Na kwenye kuchafuliwa, maana yake unaweza kuwa umenenewa mikosi au umenenewa nuksi, laana. Vyote hivyo ni vitu ambavyo vinakuchafua kwa sababu ni vitu ambavyo vipo kinyume na Mungu, kwa sababu chochote kilicho kichafu maana yake ni cha giza. Umenielewa? Na mwingine utaota pia pengine ndani yako kuna vinyesi vingi, sawa, na vimekuzunguka pengine kitandani. Umenielewa? Hiyo inaweza ikawa ni alama, pengine vinyesi viko hadi juu ya kitanda. Sasa ule ni uchafu, remember, eh? Ile ni nuksi, mikosi, na by the way because imehusiana na kitanda chako, kunawezekana ikawa kwenye upande wa ndoa. Amen. Lakini lazima ugundue kitu kimoja. Nuksi, mikosi ya aina hii mara nyingi inakuwa ni kwa sababu hauna mahusiano na Mungu. Umenielewa? Yaani maisha yako ya kimahusiano na Mungu kuna shida. Ndio maana unajiona umepakwa mavi, unajiona umezungukwa na mavi. Maana yake ni nini? Unahitaji kuwa safi. Umenielewa, eh? Kwa sababu unahitaji kuwa safi. Mara nyingi hiyo ni nuksi, mikosi kwa sababu ya kimahusiano na Mungu. Yaani imefika hatua umemacha Mungu, kwa hiyo umekaa upande mwingine. Pengine unaoyafanya pia hayamfurahishi Mungu. Okay. So cha kwanza kwenye hii kitu kama hiki sio tu kuwekewa mkono, lazima uwe tayari kurudi kwa Mungu kumwambia nimerejea, ni kweli nimekosa. Kuna vitu ambavyo unafanya ambavyo sasa vimefungua mlango hayo mambo. Na by the way, ndio maana unaona kuna mwingine ataota yupo ameingia chooni, alafu kaingia chooni mara amekutana na mavi mengi ya ajabu. Umenielewa? Lazima ukae uombe. Umenielewa? Lazima uombe sana sana sana. Na maombi ni dawa, maombi ndio suluhisho la Mkristo. Na nitakuombea hapa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, ninatubu dhambi, ninaomba rehema kwa ajili ya mtoto wako huyu. Malango ya masaa haya, kila nguvu ya nuksi na mikosi, kila nguvu ya mapepo na majini, kila laana iliyotamkwa kwenye maisha yake, katika jina la Yesu Kristo, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu sasa, na ng'oa kabisa hicho kinyesi cha kiroho kwenye ulimwengu wa roho, huo uchafu wa kiroho, ilo giza, ilo giza, kwa jina la Yesu Kristo ninamwaga damu ya Yesu Kristo, ninapitisha damu ya Yesu Kristo, napitisha damu ya Yesu Kristo. Wewe uliyepakwa kinyesi kwenye uso wako ili usiolewe, nuksi na mikosi, ili usipate ndoa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo naachilia moto na damu ya Yesu Kristo, na ng'oa, naondoa hicho kinyesi na kiondoa katika ulimwengu wa roho. Toka sasa, chia kwa jina la Yesu. Kila roho iliyo nyuma ya nuksi na mikosi, kila roho iliyo nyuma ya laana, kila roho iliyo nyuma ya kukataliwa, ya kuchafuliwa, kwa jina la Yesu Kristo natoa huo uchafu. Kwa damu ya Yesu Kristo naondoa huo uchafu. Kwa damu ya Yesu Kristo nang'oa hiyo nguvu iliyo nyuma ya uchafu, napiga hiyo nguvu ya giza. Toka sasa, mwachie. Toka sasa, mwachie. Toka sasa, mwachie. Toka chia uso wake, toka chia uso wake, toka chia ndoa yake, toka chia uso wake, toka chia kibali, toka chia kibali, toka chia kibali, kibali cha ndoa, kibali cha ndoa, kibali cha kimahusiano na Mungu, kwa jina la Yesu, kwa rehema za Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatubu. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya mwanao huyu, umsamehe kabisa. Natubu kwa ajili ya mtu wako huyu, e Bwana. Wewe ni Mungu mwenye rehema na unatusamehe kila siku, kama ambavyo Danieli aliomba kwa ajili ya taifa la Israeli. Ninasimama kwa ajili ya watu wako hawa Baba, ninatubu kwa ajili yao popote walipoanguka. E Bwana, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako, ukawarejeshe tena ile furaha ya wokovu, ukairejeshe tena katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Nguvu za giza zisipate nafasi tena. Napitisha moto na damu ya Yesu Kristo kuanzia kwenye utosi hadi kwenye unyayo, na kila sehemu ambayo ilichafuliwa na adui ninaisafisha sasa kwa damu ya Yesu na moto, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Nakemea roho za giza, nakemea uharibifu, navunja hizo nila katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. You are free in the name of Jesus. Amen.